Kitendo cha kutamkwa mkoa wa Tanga, taasisi ya Tanga UWASA, Tanga Jiji ni miongoni mwa taasisi ambazo zimefanya vizuri kwenye kuhabarisha umma ni jambo kubwa sana. Nafikiri hata nyinyi wakati mnapokea mlipokea kwa furaha na faraja kubwa sana. Kwa hiyo kwa utambuzi huo ambao wizara imetambua, Mheshimiwa Rais ametambua, ikawe chachu kwetu ya kuendelea kufanya vizuri. Wanasema tusilewe sifa. Mkoa tumeshika nafasi ya 9 kwenye mikoa 26. Halmashauri mmeshika nafasi ya 9 kwenye halmashauri 184. Tanga UWASA wameshika nafasi ya 6 kwenye mamlaka za maji zipatazo ngapi? 84. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo huo ni mwanzo kwetu wa kwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini pia mmefikisha ujumbe kwa sisi viongozi wenu kwamba tukisimama vizuri kwenye nafasi zetu, nyinyi wasaidizi wetu mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Maana yake ni nini? Tunajua siku hizi teknolojia ya habari imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo ili watendaji waweze kufanya vizuri, lazima wawe na vifaa vya kisasa zaidi. Kwa hiyo mmetupa jukumu la kuhakikisha kwamba mnapata vifaa ambavyo vitawawezesha mtoe taarifa zenye ubora kwa maana ya picha na vitu kama hivyo. Kwa mkurugenzi hapa sasa ni fursa kwako kuhakikisha kwamba tunaimarisha kitengo chetu cha mawasiliano kwa kuwapatia vifaa vya kisasa, lakini pia na kuwawezesha masuala ya usafiri kwenda kuzunguka kwenye miradi. Najua halmashauri ya jiji tuna miradi mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu ametuletea fedha za kutosha, na tunafahamu kipindi hiki tunaenda kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhabarisha umma nini kimefanyika katika kipindi cha awamu ya serikali ya 6. Vivyo hivyo sisi mkoa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa, kwa sababu sisi ni mkoa, ina maana taarifa zote zinazofanywa ndani ya mkoa wa Tanga, iwe kwenye halmashauri, iwe kwenye mashirika, iwe kwenye mataasisi, iwe kwenye sekta binafsi, lazima tuhabarishe umma kwamba nini kinafanyika katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo inakuwa rahisi wananchi kujua nini kinafanyika, lakini pia na kujua fursa ambazo zinapatikana na kuzifikia. Lakini pia wenzetu wa Tanga UWASA kuna miradi mikubwa inafanyika. Kwa hiyo lazima tuendelee kuhabarisha umma. Najua hivi karibuni tunaanza utekelezaji wa mradi wa hati fungani. Kwa hiyo lazima wananchi wajue nini kimefanyika, nini kinakwenda kufanyika, ili iwe rahisi kuondoa yale malalamiko. Maana malalamiko wakati mwingine yanatengenezwa kwa sababu wananchi wanakosa taarifa sahihi. Kwa hiyo nyinyi wenzetu mliopewa dhamana ya kusimamia vitengo vya mawasiliano serikalini, ndio jukumu lenu la kutoa taarifa sahihi. Na hiyo itasaidia sana kuondoa zile taarifa za uzushi. Kwa sababu jamii ikiwa na taarifa sahihi, taarifa za uzushi si rahisi kusambaa wala kupenya. Kwa hiyo natoa rai kwenu ya kuendelea kusimama kwenye nafasi zenu, ili mwaka huu tumeshika nafasi za 9 ya 6, basi mwakani panapo majaliwa tukisomwa tuwe basi kwenye top 3. Na sisi Tanga tunafahamu historia yetu ni kwenye kucheza hizo nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo inawezekana. Lakini wapongeze sana kwa kazi kubwa. Tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi.